Zamalek wanakuja wanataka. Mpaka sasa hivi nadhani unaona kwenye mtandao Zamalek wamefika B3.5. Yanga bado wanakuambia subiri. Wamefika kumlipa Mzize milioni 160. Yanga hajawajibu mpaka leo ofa yao.
Bado hajajibiwa.
Kwa sababu kuna mtu tayari ana hela nyingi, bado hajafikia wale wa Faransa walipofikia. Djigui Diarra anaenda kuuzwa karibuni B2.1 au B1.9. Kwa sababu hao watu wanakutajia wote mwakani hawapo ndani ya Yanga Afrika. Na ndio maana kwambaje wachezaji watatu Aziz Ki, Djigui Diarra na Mzize, Yanga inapata si chini ya B8 au B7.5. Mpaka sasa hivi tunaongea Faisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga Afrika wa miaka miwili. Na Yanga inaweza kucheza bila Aziz Ki. Yanga inaweza kucheza bila Khalid Aucho. Yanga inaweza kucheza bila Pacome Zouzoua. Yanga anakuja kushuka kocha bora. Huyu kocha unamwona anafundisha hawezi kubaki Yanga Afrika. Unamjua Gilberto? Kuna mwamba mmoja hapa Atletico bana anapaka nywele bleach hivi.
Yuko Atletico.
Yule asilimia 99 anacheza Yanga Afrika.
Nasoro, tuelekee sasa kwenye mbio za usajili, maana msimu ndio unaenda kuisha wa mwaka 2024 2025. Mbio za usajili nazo ndo zinaanza. Tetesi zimeanza kusikika huku na kule, hasa hasa zinazomhusu Faisal, zinazomuhusu mchezaji wa Simba pale Elie Mpanzu na wengineo. Tuanzie hapo kwenye mbio za usajili, hasa hasa za Faisal Salum. Inasemekana bosi Mo Dewji ameshatoa ofa kubwa sana kwa Faisal Salum, angalikuwa na nyie bado mnamuhitaji.
Rafiki yangu hapa nikwambie kitu kimoja. Wataishia kuposti picha.
Wataishia?
Kuposti picha. Mpaka sasa hivi tunaongea Faisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga Afrika wa miaka miwili.
Yaani mkataba tayari.
Nakwambia tena mpaka sasa hivi tunavyoongea Faisal Salum ni mchezaji wa Yanga Afrika ndani miaka hii miwili. Hii inakugea ofa. Ukisikia timu yoyote imemtangaza Faisal sio Yanga Afrika, njoo nakugea 100,000.
Mimi nitakuja Nasoro.
Nakwambia tena ukisikia timu yoyote imemtangaza Faisal sio Yanga Afrika, sawa, njoo nitakugea 100,000 hata kama atabaki Azam.
Hii mimi sikuachi.
Nakwambia tena hata kama Faisal akibaki Azam mimi nitakupa hela.
Kwa tutarajie kumuona Young Africans.
Sio tutarajie Faisal bado ni muda wa kutambulishwa Yanga.
Kwa namna alivyoondoka bado huduma yake mnaitaka.
Labda nikusimulie kitu kimoja. Yanga wana falsafa, hawana rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua, ukiona umekosea utarudi. Aliondoka Haruna, jezi zilichomwa moto, alirudi. Aliondoka Bernard Morrison, sawa, alirudi hajarudi. Na Faisal anarudi. Nimekuambia kama kuna timu yoyote itamtangaza Faisal chini ya Yanga Afrika, njoo na kuga 100,000.
Yaani kwamba Helis yashamaliza.
Yanga taratibu za Yanga muda huu ashamaliza usajili. Shehe wangu, wanakuja kutaka kumsajili Faisal, Faisal kasha saini. Wao ungekuwa ili swala tunaliongea, maana leo naongea kwenu nyinyi karibuni mara tatu. Azamu unawajua. Ingekuwa ili swala naongea mimi sio official. Sawa? Azamu saizi tayari washatoka na washaongea. Zaka za kazi saizi angekuwa tayari kashanijibu. Wewe unamuona Zaka za kazi anajibu?
Hajajibu.
Mwambie ajibu hili. Mimi nazungumza sasa hivi. Faisal bado muda tangazo Yanga. Kama la Zaka za kazi anaweza kukanusha kanusha.
Huenda ndiye akawa mrithi wa Stephane Aziz Ki.
Mlinzi wa Faisal Aziz Ki yupo. Yanga wana taratibu moja. Namba moja lazima wacheze watu wawili muhimu. Akiumia mtu mwingine, sawa, yule anakuja kukizi. Sawa? Ndio maana unaona Aziz Ki sisi tumemruhusu sasa hivi ligi bado inafanyaje? Inaendelea. Kwa sababu yupo namba 10 anaweza kucheza. Na Yanga inaweza kucheza bila Aziz Ki. Yanga inaweza kucheza bila Khalid Aucho. Yanga inaweza kucheza bila Pacome Zouzoua. Yanga inacheza bila Mzize. Yanga inaweza kucheza bila Djigui Diarra. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji waliosajili Yanga wanafanana. Si ushaelewa? Na baadhi ya wachezaji wanaondoka, inabidi tuende kusajili wachezaji wanaofanyaje? Wanaofanana. Rafiki yangu unamuongelea Faisal.
Yanga anakuja kushuka kocha bora. Huyu kocha unamwona anafundisha hawezi kubaki Yanga Afrika.
Nasoro, Miloud Hamdi atatimka tena?
Hii mimi nakwambia leo, siku zote inaanza hata Faisal sinaanza kukwambia mimi. Sasa hivi ukasikia vyombo vya habari vyote wanaongea. Hata huyu kocha wa Yanga unamuona, huyu hawezi kuifundisha Yanga Afrika mwakani. Kocha anaokuja anamtaka hadi Tau.
Namtaka Play Star.
Sina kwambia mimi, kocha anaokuja anamtaka mpaka Tau.
Na kwa Young Africans unaona inawezekana?
Mpaka sasa hivi ikishatimia nitakwambia. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado mazungumzo yanaendelea. Kocha anaokuja anamtaka Gilberto. Unamjua Gilberto? Kuna mwamba mmoja hapo Atletico bana anapaka nywele bleach hivi.
Yuko Atletico.
Yule 99% anacheza Yanga Afrika. Hii nakugea leo utakuja kuniambia. Sisi tunatoa watu wanakuja watu. Sisi Yanga Afrika hatuendi kuchukua mtu eti ndio kwanza mwaka wake wa kwanza anacheza robo finali klabu bingwa. Au mwaka wake wa kwanza ndio anacheza finali shirikisho. Si Yanga Afrika tupo hivyo.
Wamechukua MVP bwana.
Sikiliza nikusimulie Yanga Afrika ilivyocheza finali. Sawa, alikuwa Juma Shabani Soda Pemba akacheza finali. Alikuwa ni Kibangala akacheza finali. Alikuwa Fiston Kalala Mayele akacheza finali. Sawa, ndio Yanga Afrika wachezaji wanawachukua ambaye mashindano kashawahi kutumikia. Kwa mashindano anayajua. Ndio wachezaji wa Yanga tunaenda kutafuta kaliba hiyo. Sisi Yanga hatuendi kutafuta hadi mchezaji haje kutafuta uzoefu ndani ya Yanga Afrika.
Hamjengi timu.
Sisi hatujengi timu. Sisi tunaendeleza timu ilipoishia, tunaenda wapi? Huko kujenga timu, timu ndogo ndo zinajenga timu. Timu wachezaji wakishakuwa sisi tunachukua.
Inasemekana huyo kocha bwana na nyinyi mnakimbilia South Africa baada ya kuona mafanikio ya Fadlu Davids.
Sisi hatujaangalia mafanikio ya Fadlu. Sisi tunachukua kocha bora ambaye duniani anatambulika, anajulikana. Sisi hatuendi kuchukua kocha atambuliki. Na ndio maana huyu kocha yupo duniani atambuliki. Tunaenda kumchukua kocha ambaye duniani anatambulika. Kocha Blazameni Afrika mzima. Makocha wote wa Afrika Blazameni yeye. Shehe wangu tulia uone.
Aje Jangwani.
Anakuja, hela ipo. Rafiki yangu wachezaji watatu wanaondoka. Yanga inakaribia karibuni bilioni 7. Kwa hao wachezaji watatu wanaondoka. Yanga anapata karibuni bilioni 7. Sawa, wanakosaje mchezaji yote anaomtaka Afrika kumpata? Kwa sababu hii bilioni 7 tunaizungumzia Mwarabu hajaguswa.
Yaani mpaka kwa Mwarabu mnataka kwenda?
Sawa? Mwarabu hajaguswa. Yanga si tajiri Mwarabu, huku Mwarabu hajaguswa. Hii bilioni 7 ya kuuzwa wachezaji.
Yaani garibu hajaguswa.
Sisi tunaenda usajili wa trip hii kabla tajiri hatujamgusa. Yaani wachezaji waliouzwa wenyewe wanaleta wachezaji ndani kabla tajiri hajaguswa. Clement Mzize anaondoka si chini ya B3.7. Na ndiyo timu ya kwanza itakuwa Yanga Afrika ndani ya Afrika Mashariki na Kati inamtoa mchezaji moja kwa moja anaenda kucheza Serie A, nani Serie A.
Mafanikio hayo Nasoro.
Ukisema mafanikio ndani ya Yanga ndio kila siku mafanikio. Sisi tumebadilisha mpira sasa hivi kwa biashara. Sawa, unamuona Fiston Kalala Mayele yule alikuwa unamwambia hapa ajui, leo hii anatamba na piramidi. Au uoni?
Naona.
Msuva anatoka Yanga bado alikuwa anamdharau, kapita mpaka Wydad sasa hivi yupo huko na bado anaongoza magoli. Sikapita hapo Yanga Afrika. Leo hii tunamtoa Aziz Ki. Sawa? Amecheza mechi 101 Yanga Afrika. Ana goli 59. Si ushaelewa mwamba? Amecheza mechi 101 ana goli 59. Leo hii anaenda kucheza kombe la vilabu vya dunia. Si ushaelewa? Anatoka wapi?
Young Africans.
Waambie na wao wauze hivyo. Waliuza wachezaji hapa wameenda kucheza miezi 6 6 wamerudi. Hili hawa mzungumzi. Wachezaji hapa wametoka hapa kelele kelele nyingi, wameenda kukaa miezi 6 6 wamerudi hapo hapo. Kwa hiyo Yanga quality ya wachezaji wa Yanga usifananishe nao. Na ndio maana sisi tulikuwa tunaongea. Yanga quality ya wachezaji wake huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio hii unaona leo Mzize anatakiwa Ufaransa. Sawa? Zamalek wanakuja wanataka. Mpaka sasa hivi nadhani unaona kwenye mtandao Zamalek wamefika B3.5. Yanga bado wanakuambia subiri. Wamefika kumlipa Mzize milioni 160. Yanga hajawajibu mpaka leo ofa yao.
Bado hajajibiwa.
Kwa sababu kuna mtu tayari ana hela nyingi, bado hajafikia wale Wafaransa walipofikia. Djigui Diarra anaenda kuuzwa karibuni B2.1 au B1.9. Kwa sababu hao watu wanakutajia wote mwakani hawapo ndani ya Yanga Afrika. Na ndio maana kwambaje wachezaji watatu Aziz Ki, Djigui Diarra na Mzize, Yanga inapata si chini ya B8 au B7.5. Kwa hiyo wanao uwezo wa kusajili mchezaji yoyote wanaomtaka.
Tuseme Young Africans atarudi na yeye kujenga timu.
Sisi hatujengi timu. Yanga Afrika usajili unaenda kufanya unaziba mapengo. Si hatujengi timu. Yanga muda wa kujenga timu ushapita. Si tushachukua kombe mara tatu mfululizo, tunaenda kuchukua mara ya 4. Tunajenga timu ya nini?
Na hii nalo lachukuliwa.
Lepi?
Hili nalo lachukuliwa.
Hili sisi bado mechi zetu mbili. Hii labda nikuweke sawa, bado mechi zetu hizi mbili. Tunakwenda Mbeya, tunakuja kumaliza na Dodoma. Watugee kombe wasitugee kombe, sisi tunashangilia ubingwa. Kwa sababu makombe NBC Jangwani hapo.
Nasoro, dabi umeisahau.
Nakwambia tena, bado mechi hizi mbili. Hii nakwambia, sinakwambia leo utakuja kuona. Ukiona tumeshinda Mbeya, basi linaagizwa kutoka Uganda linakuja. Tukimaliza na Dodoma Jiji tunatoa kombe kabatini tunatembea nalo. Hilo watabaki nalo wao.
Ah, Nasoro, mbona maamuzi magumu?
Sisi maana pointi zetu atakuwafikishi mtu.
Fikishi mtu kivipi huku hujacheza mchezo mmoja?
Mchezo gani? Kwa nini ilivunjika? Mpaka leo umepata majibu baada ya kwa nini imevunjika? Sisi hatutocheza mpaka tutapopata majibu. Kwa hiyo sisi tukimaliza mechi zetu sisi tunashangilia ubingwa.
Kuna watu wanawasubiri nao watangazie ubingwa.
Nakwambia tena, wewe utakuja kuona sisi kitu tunachoenda kukifanya itakuwa fundisho ndani ya nchi kuvunja vunja dabi. Hii kana nakwambia.
Hii nayo.
Wewe ukiona mechi na Dodoma Jiji imeisha, basi ujue na basi ile lishafika hapa. Tuna maana NBC sisi tunayo ndani. Maana sisi tunachukua mara tatu mfululizo, lile letu moja kwa moja. Kwa hiyo mwaka huu litatolewa lingine, ili mwaka huu hili. Si watasema dabi bado? Sisi tunatoa kabatini tunashangilia ubingwa. Wakitaka atatuletea, hawataki watabaki nalo. Hii ndio Yanga Afrika. Ngedere sio apendi kunywa chai, anapenda ila chai ya moto.
Kwamba Nasoro Ngedere hapendi, sio kwamba hapendi kunywa chai.
Ngedere sio kama hapendi kunywa chai, anapenda ila chai ya moto. Kwa hiyo hili TFF ndo moto wanauona. Sio kama hawapendi kunywa chai TFF wanapenda ila chai ishakuwa ya moto. Hii chai hainyweki. Ukinywa hii chai lazima ababuke mdomo. Sisi mpaka sasa hivi hii, kwa sababu watu wengi bado hawajaelewa Yanga. Kuna wengine ndio maana nakwambia kuna mazumbukuku ndani ya nchi. Kuna zumbukuku amekata tiketi ya dabi. Leo mechi imevunjika, haijulikani kwa nini imevunjika. Imepangwa tarehe, tiketi yake hajaambiwa uwanjani anaingiaje. Sasa bora mcheze, bora mcheze. Wewe hujui umedhulumiwa.
Kwani Nasoro kukata tiketi?
Mimi ndio maana mimi nipo pamoja na Yanga Afrika mpaka tujue mwisho wake. Kwa sababu mimi nilikata tiketi nimedhulumiwa. Si ushaelewa? Na Watanzania wengi wamedhulumiwa tiketi za dabi. Kwa hiyo huwezi kwenda kuweka tarehe ya dabi, hatujajua tiketi zetu ziko wapi. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunaunga mkono Yanga Afrika, wanatetea wanyonge. Wewe umeambiwa dabi tarehe 15, sawa? Haya, wale waliokata tiketi wameambiwa majibu yao yapo wapi? Si nikuulize swali, wale waliokata tiketi wameambiwa majibu yao yapo wapi?
Bado uchunguzi unaendelea.
Kwa hiyo dabi ichezwe, uchunguzi unaendelea. Dabi ikishachezwa watu watapata hela zao au watapata tiketi zao? Hani huyu ndio kama uhuni wa viongozi wa Simba. Wanakuja kuambia tiketi za fainali watu wataenda kuangalia Simba Day. Watu walitaka Simba Day, walitaka fainali. Wao waliagana na Mwenyezi Mungu.
Kusudi ilikuwa ni
Kwa watu watafika. Na pili, tiketi hizi ikifika miezi mitatu zishaspire. Sasa sijui hiyo Simba Day wataenda kuangaliaje. Tiketi zote zilivyo, ikifika miezi mitatu imespire. Simba Day lini? Mpaka leo tarehe imepangwa.
bado.
Itachezwa lini? Tiketi za kwa bado haziexpire. Hapo watu wameibiwa hawajaibiwa. Sasa watu wakikaa wanataka kunyoosha, kuna mazumbukuku wanapiga kelele. Tulieni watu wa kunyoosheni.
Bila Yanga Afrika upande wa mpira nchi hainyoki. Tuna 89% kwenda kufanikiwa hii dabi iliyovunjika.
Kwenda kufanikiwa. Unafanikiwa kwenye lipi? Kugomea mchezo.
Yanga inapogomea inataka majibu. Na majibu inayotaka Yanga yapo hili ni moja. Kama akakosea Yanga Afrika ile dabi, sheria ifuatwe, kama kushushwa ishushwe. Kama akakosea Simba ile dabi, sheria ifuatwe. Hakuna busara. Si ushaelewa? Kama kushushwa aondoke. Kama wamekosea wao wanasubiri nini? Si ushaelewa? Kama wamekosea wao wanasubiri nini? Jambo lipo rahisi, ndio mpaka leo majibu wanashindwa kutoa. Ndio maana nakwambiaje, chai imekuwa ya moto, kama ngedere hawezi kunywa chai ya moto. Ndio maana tumekaa hapa kunyoosha na tunanyoosha.
Huenda mkakutana kwenye mchezo wa kombe la CRDB Bank Federation.
Tunawatamani mno. Ila mimi najua wanaenda kujivunja.
Kwa nini?
Hii unavyosikia Yanga inayosema hatuchezi, wao wanasema njoeni. Wanaongea hivyo wanajua Yanga hawatocheza. Simba hakuna timu wanaiogopa duniani kama Yanga Afrika.
Mshacheza paka na Sevilla.
Nakwambia Simba duniani hakuna timu anaiogopa kama Yanga Afrika. Na sisi Yanga Afrika, Simba kama mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Wanakusikia Nasoro.
Sio kama wananisikia, kwani Yanga timu gani ilomfunga mara nyingi kama sio Simba? Yanga ndo Simba akamfunga mara nyingi, Yanga ndo kamfunga Simba magoli mengi kujumlisha. Hakuna. Sisi tupo tayari kucheza na madereva bodaboda, watatusumbua, sio Simba. Wachezaji wa Yanga sasa hivi sio umeona wamepewa likizo hii ya muda mfupi. Sasa hivi wapigie simu wachezaji wa Yanga, njoeni na Simba hapo kule Zanzibar, twende Zanzibar kwa sababu tunawafunga.
Najiamini kupitiliza Nasoro.
Sio kujiamini. Simba sisi kwetu kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Na hii ukitaka kujua, angalia kiongozi wa Yanga alivyokuwa anagombea kuingia madarakani na angalia Mangungu alivyokuwa anagombea kuingia madarakani. Mangungu anaingia madarakani, wana Simba wamempa Mangungu kuingia madarakani kwa kusema anaenda kuisumbua Yanga. Na Simba wakiwa wameona wao wateja wa Yanga wakampa Mangungu. Haya, Mangungu kaingia anaisumbua Yanga. Nijibu, Mangungu anaisumbua Yanga?
Bado Simba wamefungwa michezo mingi kwenye uongozi wa Mangungu.
Sio uongozi wa Mangungu tu. Simba inachukua kombe mara 4, bado inapigwa na Yanga. Simba ipo kwenye ubora, ina Miquissone, ina Chama, ina Mugalu, bado anaenda kufungwa na Yanga. Simba imekuja kufungwa na kina Yanga, kina Mkomola. Au kumbuki? Simba ina Bwalya, ina Chama, sio ina nani? Inaenda kufungwa na kina Mkomola, midfield ya kati. Yanga anacheza na Niu, Maka Edward. Golini Kindoki. Simba zote tumeenda kuwafunga. Tumeenda kuwafunga tena timu mbovu golini ipo nani? Kakolanya. Baada ya kuwafunga wakasema kusudi tuwazofishe Yanga tukachukue Kakolanya. Wameenda kumchukua Kakolanya ndio tumewafunga. Na Yanga ipo kwenye ubora hivi, Simba bado anakufa. Na ndio maana nikakwambiaje? Simba kama mwembe wa shule. Au Simba si kama wake zetu, wakiwa wanaumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Shukrani sana Nasoro, naomba kwa leo tuishie hapa.
Asante sana.